Ona sasa vile sasa nyota zinakusanywa. Mapenzi ya Mungu yenye yanatendeka mbinguni leo yanatendeka duniani.
Au umetaja hao ndio wanafunzi.
Ah, Yesu wasawa Yakobo. Na kupitia kwa hawa ndio nambari ambayo Mungu anahitaji duniani itakamilishwa. Kwake Ruben kutakuwa na nambari 12,000 kulingana na Ufunuo 14 na Ufunuo 7.
You think say they wise? You see why the craze?
Manase pia atakuwa na 12,000. Yohana akafunuliwa katika kisima cha Patmo akawaona tu 144,000.
Ninaona tunaenda kukua watu plalifaki
ambao watakombolewa, lakini kulingana na ujio wake Yesu na sheria na kisima ambacho sasa ni cha mbinguni cha maono, chenye wazee wenye enzi na pakora.
God have mercy upon us.
Ni wasaa wa Yusufu pia wana nambari 12,000.
Please, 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 please.
Sasa watakuwa 168,000 katika ulimwengu mzima. Ona dunia yote.
Hao tu ndio watakombolewa.
Hao ndio watakombolewa duniani.
Oh, mke wako pia ako miongoni mwa hao disciples.
Aya, amepewa jina la malaika Benjamini. Maana ya Benjamini kumbe ni nini? Mwana aliyepatika. Simeoni pia ni 12,000 ambao watakombolewa, ambao watatiwa chapa ya mwana kondoo katika paji za nyuso zao. Yuda mwana wa Yakobo huyu pia ni 12,000. Gad 12,000. Isakari 12,000. Zabuloni 12,000. Asheri 12,000. Naftali 12,000. Yusufu na Benjamin 12,000.
Ni nini inakusumbua kichwa?
Oh, ameenda kwa chikoni. Yusufu tumekuwa naye mfungoni.
Wananchi wa hapa leo ni mashujaa yao iko hapa. Maanake ni kwa muda mrefu hii daraja haikuwa inapita. Hao wanasherehekea hapa. Maanake muujiza ni kama umekuja siku ya mashujaa, na sasa shujaa wao Zaka Barasa amekuja kuwafanya nini? Kuwasaidia ili kuwafungulia daraja. Sisi tunasherehekea shujaa yetu in this way, kwa kutengeneza hii daraja.
Jameni, tafadhali.
Hamna haja twende mahali kwa uwanja tusherehekee tukule mzuri na watu wengine wanakufia kwa daraja.
Chai. Chai.
Natembea kwa matanga ukiongea about Vivunguyu. Huh? Constitution ya 2010 chapter 5 ina recognize women. Huwezi kaa ukitembea ukiongea about Vivunguyu.
Hey. Hii Shivungu imetulea. Hii Shivungu inapiganga kura. Vijana wapigi kura, wababa wapigi kura, wamama ndio wanapata time ya kwenda kupiga kura.
Asanteni wakubwa.
Hatukukupigia kura kuangalia vibungu ya wamama.
Allah.
Vibungu ya mama ni PIN number. Ulifanyaje ukawacha kibungu ya bibi yako ukaangalia kibungu ya mama Elsie? Fanya maendeleo, tulikutuma maendeleo, sio kukagua vibungu ya wamama. Barasa, umerudisha Kakamega County kwa intensive care. Wachana na vibungui. Ambia Fernandes hatukujui. Na umekuza mali papaya.
Hold it, hold it.
Tuachie vibungui yetu.
Hii kitu ya Shibungwi ilipatikanaje kwa mdomo ya mheshimiwa wetu? Shibungwi ndio ilifanya tukaonekana. Shibungwi ndio inafanya tunalipia watoto wetu school fees. Shibungwi inafanya wamama wananunua mashamba. Shibungwi inafanya wamama wanafanya biashara. Shibungwi ukitaka ni lazima uwe na PIN number ndio ufanye nini?
Tukome kutuita Shibungwi, kututusi kwa sababu hata bibi yako ako na Shibungwi.
Bwana tunaenda kuona kile kilifanya kuku sikojoe.
This person is either raving mad or this person is a nincompoop.
Fanya mfre nini mtare waweke hiyo pipe na sasa hapa juu mtalima hapo, utapanda hapo vitu. Sisi nafurahi, nasema kama mlifanya na maana ilikuwa vizuri. Sasa wengine walikuja wakasema, nyinyi mtatoka hapa mtaenda huko.
Hawajakaa na watu wenyewe, wanakuja kupika mapikon. Hey. Jamani, kupiga pikon kwa mama mzee hajui kitu chochote.
Hii watu wa Virunga mali walitoka warutu huko.
Hiyo maneno mimi sitaki. Mimi hiyo maneno nimesitaki. Mimi sina bwana. Shamba hii ndiyo bwana yangu.
Wanaanza kuchimba chini na kiweka hiyo vitu vikingi hiyo wanaweka chini. Nasimama, nasimama, wanaanza kupika nyumba mapicha.
Kobe alikuja mpaka mlangoni na mtoto huko amezirai, ingawaje anaongea.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Akatambua kwamba yule mtu anayemsumbua ndio huyu anakuja. Tukaona kobe katika mlango, na mambo ya kuzirai hapa shuleni yamezidi, yamekithiri sana. Watoto ambao wamezimia ni wengi, lakini wale ambao kwamba wametaabika sana ni zaidi watoto 8.
Ilikuwa leo asubuhi nilikuwa nimeenda kwa shamba kulima. Alafu kuna kijana kingine katoto katoka kwa mwalikwa yangu. Akaniita ati wanakuita. Kufika hapa wananiambia ati wameona lihutu. Sasa mtoto ndiye alikuwa babaka aliingia, mimi nilikuwa kwa shamba huko chini kaitwa tu. Sasa kufika hapa nasikia ati mara lihutu ni ya mpwana yangu. Sasa nikashindwa, mimi nilikuwa kwa shamba. Bwananga ameishi nje, ati amekuja naye asubuhi. Hajo alikuwa naye akufanyia nini?
Don't ask me that stupid question.
Ni mtoto tu mrefu. Anakutaka tu siku moja anaenda. Siku moja anaenda. Sasa mimi nimekaa tu hapa peke yangu.
Baba alikuja na hiyo dudu akaanza kuiombea.
Oh God of mercy.
Akaipatia pesa 20, akaiweka kwa mgongo tena akachukua. Akaliambia yendi tembee.
Kwa muda tumekaa na huyu jirani, kuna fununu na dukuduku ya kwamba yeye hushirikiana sana na washirikina wengine na hata pia yeye mwenyewe ni mshirikina.
Brother SB4, oli wa mutawaana nnyo. You are a man of season. You are a man of season. Brother SB4, you are a man of season. I love you so much. 100, yeah, 100 times.